Binadamu huwa ana tahadhari kabla ya hatari. Mimi naona jambo muhimu kuliko yote ya serikali watupatie gari la zimamoto. Hata wakati ule pangekuwa na kikosi cha uokoaji, pangekatwa hapo, moto usije huku, hii ya huku isingeungua. Bahati pale watu walichota maji nyumba ya pili hapo. Je, lile tatizo la kukatika maji lingekuwepo, uone nyumba zote zingekuwa zimekwisha. Naomba sana, tumenusurika, Mwenyezi Mungu ametunusuru. Cha kwanza kabisa serikali ije na gari la zimamoto hata wiki isiishe, kwa sababu stendi ambayo ilikuwa hivyo hivyo. Tukichoma moto hapa sasa hivi majani, alafu ndio kachote maji soko la kati, tutakuta majani hapa? Sasa gari la zimamoto tutalitegemea lije hapa? Kanzu ya kuazima inaswalia Ijumaa, mwenyewe ataka kanzu yake sasa.
Kwamba hili soko linalojengwa sasa likipauliwa kuwe na sehemu ambazo hata kama gari ya zimamoto haipo karibu, unaweza kuja na ile hozi ukafunga na ukaanza kuzima moto. Kwa hicho tumeomba kiwekwe kwenye ramani hii inayowekwa. Kuhusiana na gari, ile swali niliuliza mwaka jana na serikali ikasema magari 12. Hayo magari wanayosema ni ya mkoa. Hii zimamoto iliyoko hapa fire, baada ya ile sheria kubadilishwa, sio ya halmashauri, ni ya mkoa. Yaani hiyo gari ikiwa moja hapa, moto ukiwaka Same, kutoka hapa hadi Same inaweza kuokoa kitu. Moto ukiwaka Siha, kwa taarifa tu wataalamu wanasema moto ukianza, gari ikifika baada ya dakika 15 ndio unaweza kuokoa kitu. Baada ya hapo huwezi. Kwa hiyo mimi ninayopeleka hoja ninayoipeleka bungeni, na kabla sijaenda live nitamwambia paka mwenyekiti ili muangalie paka kwenye TV, ni kwamba halmashauri ziruhusiwe zile zenye uwezo kuwa na gari yake ya zimamoto. Kabla ya kurudisha likawa jeshi, halmashauri tulikuwa tuna magari tulipewa na Wajapani, lakini lilipokuwa jeshi tukaambiwa tukabidhi yote. Hoja yangu napoenda kuijenga, TPC sio halmashauri, ni kiwanda tu, wana gari. Kwa nini halmashauri tusiwe nayo kama tunayo uwezo? Na uwezo wenyewe si kodi zenu. Badala ya kununua VX ya mkurugenzi tukasema kipindi hiki gari moja ya zimamoto tunaweza. Kwa hiyo niruhusu nipeleke hiyo hoja, niijenge, nitapata wabunge wa kuniunga mkono na itapita kwenye macho yenu.